Tukiamua kurekebisha matumizi, tutakuja kuzungumza na wananchi wa hapa. Hao ndio maelekezo yaliyopo. Kuna mpango utakuja, wataalamu watakuja, nyie wasikilizeni. Mkiona hamuelewani nao lugha, nitafuteni, tutaongea mimi na nyie moja kwa moja. Na huo ndio msimamo wa serikali. Kwa hivyo hakuna askari wangu, sijui mhifadhi wangu ana haki ya kuwanyanyasa wananchi. Hapana, hakuna. Hayo maelekezo sio maelekezo aliyonipa rais, sio. Na mwananchi, kazi yako na wajibu wako ni kuheshimu sheria zilizopo, ni kuheshimu makubaliano yaliyopo, ili kuwe kuna amani, kwa sababu pia lazima mfahamu askari wangu wana silaha na wana maelekezo, lakini maelekezo ya kwenye sheria, sio mengine. Ukivunja sheria, ukifanya ujangili, huwezi kusema kuna mtu atakutetea.
Hamna.
Ukikata miti hovyo, sehemu ambayo hairuhusiwi kukata miti bila kufuata taratibu za kuishi katika eneo hili, ukikamatwa na askari, huwezi kulalamika kwa sababu umevunja sheria, umekiuka taratibu. Najua kuna maeneo mtakatazwa kwenda, tutaelewana kwamba hapa msiende, na itakuwa kwa mujibu wa sheria. Ukivuka utakutana na mkono wa sheria, utapata adhabu. Itakuwa hivyo, ndo nchi ilivyo. Hatuwezi kuwa nchi kila mtu ana sharubu kama kambale. Hapana, nchi lazima iwe na sheria, si ndio? Bila kama nchi ingekuwa haina sheria, kila mtu angekuwa anajifanyia anavyotaka. Lakini sasa sheria ina utaratibu wake, na katika taratibu za kupata sheria wananchi ni lazima washirikishwe. Wananchi ni lazima wawe sehemu ya kutunga sheria. Kwa hivyo huo muda utafika, tunakamilisha taratibu za ndani, tutakuja makundi kwa makundi, tutawashirikisha mpaka tutafika kwenye mikutano ya hadhara kama hivi, kabla hatujatunga sheria ambayo itabadilisha utaratibu wa namna ya kuishi katika eneo hili. Tutaweka maeneo kwa ajili ya kilimo, tutaweka maeneo kwa ajili ya wafugaji, tutaweka maeneo ambayo yataruhusu watu hata kupewa hati ya kumiliki ardhi. Leo hii mtu hapa hawezi kumiliki ardhi. Leo hii katika eneo hili huwezi kumiliki ardhi. Lakini tunajiuliza, hivi katika maisha ya mwanadamu ni jamii gani inapaswa kuwa duni toka dunia ianze mpaka mwisho? Hakuna. Kila jamii inataka kuendelea.